Ma ndĩrageria kwĩĩkĩra.
Mkasirike, hatuchangi, hatujangi. Shosho, tumesema uolewe. Tafuta bwana, acha kusumbua watu.
Atĩrĩrĩ we.
Ndĩrageria kwĩĩkĩra magũrũ-inĩ ma Jane.
Reke nyambe ngũruta wĩna mũtwe mwega. Ũguo nyũkwa egũthiĩ kũgũrwo nũ?
Ũtarĩ ũroka kwanĩka ciana ciaku atĩa gũkũ na wĩ mwakĩre. Ũrenda kũrumana na ũ?
Sasa wewe na usinisumbue wewe, unijui haki. Unijui wewe, wewe mnyama.
Toka live, toka live wewe mama.
Nakwambia unyamaze, ndio ukahikie.
Toka live. Toka live takataka.
Tuna unitafutia bwana. Na wambe ukorwo nĩ mũthuri we.
Tafuta bwana uolewe, acha kusumbua watu wa TikTok.
Thie mwana ũmwe.
Nĩ mwana ũmwe ũciarĩte.
Ũranja agacaria mũthuri karĩ ũkũnjarĩria mũthuri nĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo. Wewe cokia kanua kwa mũciari waku, acana na mimi wewe. Ndĩrahika kwa ndĩna thĩna wa mũthuri wewe.
No ma nĩ ũru mũciari magũcambithia mwana wake ũũ ĩ. Na ndirauga yani na ũru.
We
It's so sad.
Haku ngiri twendi ũrarutirwo kũ?
Karĩ makanika.
We ngiri twendi nĩ nyingĩ.
Ngiri we nĩ itherũ ndakwa itherũ nĩ mehia. Tiga kũringa cũguo itherũ.
Kama hujai kuwa na mama toxic huwezi elewa. Mama toxic sometimes huwa wana experience na watu wenye wako outside Kenya. A lot of percentage kubwa ya watu wenye wako outside Kenya wanapitia that situation of having a toxic parent. Sijui mahali hao wazazi uge. Yaani acheni niwaambie, sahi upate pesa ukuwe tajiri, yani umepambania life yako, watu bado watakuwa na issue na wewe. Ukuwe maskini ukose pesa, watu watakuwa na issue na wewe. Na especially the people you trust the most, and those are your family members or your relatives. And sana sana your very close family members watakuwa na issue na wewe whether uko na pesa ama hauna pesa. Na hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama mwanamke upate pesa. Yaani mwanamke umepambana kama single mother upate pesa ndo watoto wako asiteseke. Yaani kwa family mzima wewe ndo tegemeo, unakuanga mashakani sana. Nilikuja hapa nikamwambia huyu mamake Jane Muthoni, huyu mama ni dramatic, mnakataa. Sasa huyu mama anashinda pale TikTok kuombaomba kuomba every time ako TikTok. And the funny thing, huyu mama akitumia message ya pesa anaona huyu ni mama dramatic. Akitumia message ya pesa anaiona vizuri sana. Lakini ikifika ni kufanya ma interview za social media, ati oh, Jane aliniacha anisaidiangi, anafunga macho. Lakini kwingine anakondoa macho kuangalia message za pesa zimeingia kwa simu. And that is the kind of mother mnataka kusema ati yo Jane Muthoni aliachanisha. Mimi sijui Jane Muthoni wa Materitha whatever, simjui. But I'm here to understand her because I'm a daughter too, and najua kitu anapitishia sana na mamake. Kama hujai kuwa na toxic mother huwezi elewa situation ya huyu mwanamke yenye anapitia. Just because ako USA, a mother thinks that msichana wake anaishi life mzuri sana. Sometimes hata bibi hata pale USA atalala akilia, hujui anaishi aje. But mamake anajua msichana wangu alienda USA akaniacha sijui nini. Imagine to an extent of brother yake kukuja kwa media kusema ati oh, sister yangu hajanijengea, nataka mnisaidie mchango nijenge. Kwani siku hizi ni kusaidiwa? Oh, just because mimi na work very hard for my life and my kids, that means my brother wakae hivi niwajengee. Na watu mko hapa na pale mkiattack Jane Muthoni sijui nini, usaidii familia yako. Family already umeipea nyumba, amenunua pale Juja Farm, amewapea boma, hawalipi chochote pale, wala stima wala ya maji, hawalipi chochote, hawalipi bills zozote. Munataka afanye nini ingine? Ajisacrifice ndo waishi vizuri? Another thing, huyu mama anataka mtu wa kuishi na yeye, na to be honest, huyu si mama anaweza ishi hata na mfanyikazi, na labda that's why wajukuu wake wamekataa kwenda kuishi na yeye. That's why wajukuu wamekataa kwenda kuishi na yeye. So brother, huyu kijana yake ako na time ya kukuja kwa mitandao akiomba usaidizi asaidiwe kujenga, juu Jane Muthoni amekataa kumsaidia kujenga, but ana time ya kukaa na mamake. Ha? Yaani kijana haezi kaa na mamake atunze mamake, lakini bado analaumu sister yake ati yo asaidii mimi na mamangu hajanijengea nyumba sijui nini. Yaani huyu mwanaume anataka hadi sister yake awaajirie mfanyikazi. And the funny thing ni eti huyu mama anataka mfanyikazi wa 6,000 wa kuishi na yeye. Utampata wapi? Utampata wapi? In this generation tuacheni kutolerate toxic parents because bwana, kwani hamchoki? Hamchoki? If mzazi ni mtoxic, mwite mtoxic.
Na huyu mama yake Jane Muthoni sasa akichunguzwa, huyu mama anataka kwenda USA. Hakuna kingine anataka, anataka kwenda USA. Anataka tu apelekwe na msichana wake USA. Si the other day mliona mwingine hapa msanii alifariki, mamake hakukuja mazishi. Na ni mama mzee amekwamilia US. Ndio hii sambuliko na huyu mama. Tamaa imeongoza hawa mama. Yaani yeye anataka tu title deed. Ni mgonjwa lakini anataka title deed ya nyumba yenye msichana wake amemnunulia. Afanye nini? Auze. Huyu mama akipewa title deed, kitu ya kwanza ni kukimbiza kuuza. Kama hujai kuwa na mama toxic huwezi elewa. Mama toxic sometimes huwa wana experience na watu wenye wako outside Kenya. A lot of percentage kubwa ya watu wenye wako outside Kenya wanapitia that situation of having a toxic parent. Sijui mahali hao wazazi ugeukia. Pengine ukiwa Kenya mzazi wako alikuwa vizuri, lakini venye ulipanda ndege hivi, chameleon, mzazi akakuwa chameleon. Hujui aligeukia wapi, hujui nini kilifanyika, ilifanya tu ku happen. Ilifanya tu ku happen and you are there. Mnasema ati oh, Jane ni msanii mkubwa, ameachilia mamake. Kuna wazazi hata ushikilia hawashikiriki. Hawashikiki, wazazi hata unajaribu kushikilia left, hawashikiki. Na tuache kudanganyana. Inakuanga duty ya mzazi kuachia mtoto inheritance. Si eti mtoto ati ni by force asaidie wazazi. So long as wazazi wako na a shelter, a roof over their heads, eh? Wako na place ya kulala, what else do they want? What else? If huyu mama Jane si dramatic, kwa nini kwa ma interviews anafunga macho? Ako tu hivi. Lakini ikifika ni mahali ametumiwa, macho amekondoa nje. Hii kukondoa inatoka wapi? Na ikifika ni time ya ma interview analia pale kwa ma interview, akifanyiwa interview haiko. Bwana, kama kuna maombi yenye tunafaa tuombe saa hii as a young person, ni Mungu nisaidie kabisa my mom ama my dad asiwahi kuwa that toxic parent. Asiwahi turn to toxic, kukuwa mtoxic. Omba Mungu sana your parents wasiwahi turn out kukuwa your downfall, because nowadays wazazi wengi hata hawataki kuona watoto wakiendelea. Wazazi wamekuwa na wivu. Instead of mzazi afurahie mtoto wako akue USA, wajukuu wangu wanaelewa vizuri, instead ni wivu inamshika. Oh, wathire mũrĩmo ndũndeithagia, ndũheage mbia, ndũrĩ wahe title deed, sijui nini, for what? Yes, ni kukuwa greedy na kutaka tu pesa. Sasa anashinda pale TikTok akifanya nini? Si ako TikTok anatusiana na wasichana wadogo sana. Watoto wadogo sana, si anatusiana na wao pale TikTok, huyu mama Jane huyu. Si anatusiana na watu pale TikTok. Si anaona hizo matusi zikiandikwa kwa comment section. Anasoma matusi kwa comment section ya live TikTok. Anazisoma vizuri sana na ana respond. But ikifika ni interview, haoni. Amefunga macho. Mimi sitawahi judge mtu. We ladies, we love our mothers so much. Wasichana tunapenda wazazi wetu sana. Msichana si kama kijana. Kijana anaweza kuwa mkubwa na asaidike na aende bila kuangalia nyuma. But we ladies, we stand with our parents no matter what. No matter, so ukiona msichana amefika mahali amechoka ati hataki kushughulika na mambo ya familia yake, let that issue be. Ni issue ambayo hata imeshinda familia, imeshinda hiyo ni ya kuachiwa Mungu. Ni ya kuachia Mungu. Ni ya kuachia Mungu. Kina shushu wako kishagi wakilima wakifanya nini? Huyu analialia hapa ati sijui wewe chakula sijui msichana wako amekubaia ploti, amekujengea nyumba mzuri, stima, maji haulipi. You are not paying any bills. What happened kwa ile kashamba kako kadogo? Does it mean hauna shamba? Ama uliacha tu shamba tu kuja ukae starehe? Eh? What happened to ile bidii ya shushu kufanya 1 2 3 1 2 3? Huyu mama tu ni mtoxic, huyu mama ni starehe anataka. Na huyu mama amedanganywa na someone that TikTok inalipa. Mupende msipende, mamake Jane Muthoni amedanganywa na mtu kwamba TikTok inalipa. Na ndio sababu mnamuona hapa tu hivi, ni TikTok amedanganywa inalipa. Amedanganywa hivyo. Sasa mnamuona hapa.
Akiharibia msichana wake jina, msichana ambaye amepambana kupambana, ameenda US. Unajua Kenya wengi wakienda US wanafanya kazi za kupanguza wazungu wazee matanyi huko zisiene. Msichana wake amepambana, amekuwa msanii wa nyimbo za Injili, ndio ameenda US. US mtu hawezi kaa bure. You people think that US mtu anaweza kaa starehe. Huwezi, according to sheria, huwezi kaa bure US. US hata kukua housewife ni ngumu sana. But huyu mama anadhani aje, msichana wangu ako starehe sijui nini. It's sad. Wazazi kama hao wanaweza fanya hata mtoto ajitie kitanzi, kukuaibisha tu for no reason. And you guys are outside there supporting it. Eh?